Tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Hii hapa katika episodi safi kabisa, ikiwa ni episodi ya tatu katika CMC zaidi. Lakini pia sound ni ya Falu DJ kutoka GC Production Chumbara Burudani. Kama kaka kama dawa kama ilivyo kawaida. Sasa tuwazidi kusonga na burudani bomba zaidi. Sasa ni nini hatima ya binti ambaye anafahamika kwa jina la Yunibo baada ya pacha wake ambaye anafahamika kwa jina la Yunki kuweza kupoteza maisha, na nini binti ataweza kufanya kwa wakati huu baada ya kutoa The King, mtu ambaye ameweza kutoa amri ya babake aweze kupoteza maisha. Sasa ni kizaazaa zaidi, kwa sababu binti kwa wakati huu anachohitaji ni kuweza kulipa kisasi zaidi. Hii hapa katika mikono salama zaidi 0686414059. Na sasa tuende sambamba katika episode bomba zaidi. Wow, nitamgojosoni ukiniita bai, mambo yanazidi kuwa safi zaidi. Sasa tuanzie hapa. Okay. Wow, tunaanzia hapa sehemu ambayo tulikuwa tumeishia katika episode iliyopita, ili kupata muktadha zaidi wa kile ambacho kimejificha zaidi. Hii hapa sound yao, sound ya Falu DJ Tabai. Let's say kamsamida. Basi tunaunga pale pale ambapo tuliishia. Binti alikuwa anahitaji kumwangamiza The King, lakini pia ajikuta anashindwa kutimiza ahadi yake. Anasema usije kufanya kitu chochote pasipoweza kunipatia mwongozo, lakini mfalme hahitaji kuiona sura ya mtu. Akamwambia itakuwa na kufanya uvunje sheria ya kile ambacho tumekubaliana. Anasema basi kama kutakuwa na taarifa muhimu zaidi, itakuwa ni vyema uweze kuniambia. Anasema sasa umeweza kumwacha ondoke, nini ambacho unafikiria? Anasema kuna kitu ambacho nafikiria ni muhimu sana. Basi moja kwa moja tunaletwa pale siku kuna oda ambayo amepewa The King, lakini kwa sasa naye kuna akili ambayo ana. Sasa mzee mzima alimfuata Queen Malkia Doage.
흉원이란
Anasema kuna rumors ambazo zinatembea katika eneo la mji ya kwamba huenda mfalme
소란한 믿습니다.
akawa anaonekana kama ni goblin, hivyo lazima tokee tuwatengeneza nafasi ya kutengeneza selection nyingine,
섬이
나를
yaani uchaguzi wa mwanamke mwingine ambaye ataweza kuolewa na The King. Lakini pia mama alifikiria sana kwa kina, aliweza kumhitaji Shaman, kuna kitu anahitaji kumuuliza.
새로이 간택을 하시는 것이
Anasema ni wazo zuri sana kama utalifanyia kazi, lakini pia nitajaribu kuongea na miungu kujua juu ya nyota ya huyo mwanamke ambaye anaweza kuingia katika taifa kwa wakati huu, kama atakuwa ni mwanamke sahihi zaidi.
걱정을 진화
Basi mamake na Chali alimpiga kibao Shaman. Anasema unafanya vitu vya uongo uongo tu, lakini sasa kuna siku itakuja kufahamika kile ambacho unakificha.
반길
대기라니.
Sasa Chali anapewa taarifa ya kwamba lazima aweze kuwa mwanamke mwingine, kwa sababu tofauti na hapo itamwekea matata katika utawala wake, hivyo lazima aweze kubaliana na oda kadri watu ambavyo anahitaji.
생했지.
Mambo anatafakari sana, ikiwa pia ni kumbukumbu ya nyuma kidogo.
예, 전하.
Anasema kuna sehemu anahitaji kuelekea. Basi mtu pia akiwa na binti huko, wao walikuwa wanahitaji kumpata askari mmoja hivi aweze kuwapatia mwongozo kuingia katika department ya Kang Family. Basi waliingia hapa, binti kuna kitu alikuwa anahitaji kukipata ambacho kitampatia mwongozo tu juu ya wale watu ambao walihusika katika mauaji. Basi binti akiwa anapekua ndani, mara ghafla anaingia mtaalamu, anasema unapata wapi idhini ya kuja kupekua sehemu ya Chief State? Binti alifanikiwa kukiona kitu hicho, lakini aliweza kukamatwa roba moja nzito sana na mtu ambaye alimkamata binti, kwa binti alipata maumivu sana.
청들은
Basi askari huyo alimlaumu sana binti, hivyo alikuwa anahitaji kwenda kumpatia kipigo cha maana.
김가의 도둑
Anasema unanipeleka kwenye Kim House, nguvu ya Kim House. Lakini Charlie aliingilia kwa mara nyingine tena kuweza kumpatia msaada binti kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika eneo hili. Basi wafanikiwa kutoka katika lile eneo akiwa salama zaidi. Lakini hata hivyo binti alikuwa anahitaji kuendelea na safari zake, lakini Charlie ilibidi avunge mfungo tu ili kutengeneza nafasi ya binti kuweza kufika kwao, kwa sababu alimwona ana shida katika eneo la shingo.
나라님도
Lakini binti alimkumbuka mtu huyo, akajua hii ni mashine ya kazi, namna tu ambavyo alikuwa amebana. Basi baadaye mtu huyo alihitaji kumtafutia vazi binti, alimpatia vazi ambayo ni la kijakazi wake, lakini pia alimwomba sana bie pindi ambapo atafanikiwa kufika ambako anaenda, itakuwa ni vyema kama ataweza kurejeza vazi ambalo ameweza kuazimwa na mtu huyo.
감사했습니다.
돌려줘야 합니다.
Anasema kisha unaweza kurejesha tu.
가쁜
Mtaalamu ni kwamba kwa wakati huu kuna kitu hajakaa sawa katika akili yake.
택에서 탈
Basi katika baraza the King anahitaji kutoa maamuzi.
전하
Anasema nakubaliana na ofa ambayo mnaniambia kwamba tuweze kumpata Queen, lakini naogopa usalama juu ya maisha yangu.
그들이 그게 할 것이 없.
Anasema kwa wakati huu tutaweka uangalizi zaidi. Basi mfalme amesema na mimi na ombi moja tu kutoka kwenu.
그들
Basi askari ambao wataweza kunilinda mimi, nataka ni watu ambao wanatokea katika familia za chini zaidi, lakini pia watatengeneza muunganiko wa kuhakikisha wananiwekea ulinzi, na kwa saizi nahitaji kuwa na jeshi ambalo litaweza kunisapoti kwa upande wangu, lakini pia Queen ambaye atapatikana kwa wakati huu atapata nafasi ya nguvu ya kijeshi katika taifa.
되지.
Hilo ni ombi ambayo alitoa the King.
그야말로 비를 볼 테니
Lakini Queen Daga alimwambia baadaye, mbona tengeneza hatari? Akasema hatari ndio ninaitafuta kwa wakati huu. Sasa upande wa pili kwa binti kuna kitu alikuwa anateta na mzee mkubwa. Mwamba alifika katika kitengo kimoja, lakini hapa kuna chalia aliingia, afu akaitest hiyo mashine. Mzee ni nani sasa? Kitu cha kushangaza zaidi, yule chalia ambaye tunamuonaga boya boya zaidi, kumbe ndo team leader ambaye anaongoza movement ya wasomi ambao wanahitaji kulitengeneza taifa liwe la watu na sio la mfalme.
습니다. 괜히 여자의
있을 테니.
Basi wanakijiji kauvumi kanasambaa kwamba wanahitajika wanawake ambao wafike katika mchujo katika jumba la kifalme kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwa queen. Sasa mzee anashangaa na binti yake kibonge anang'ania kweli hiyo nafasi. Basi mtaalamu kutoka Kim Family naye aliweza kuandaa mabinti wengi sana.
타원하였습니다.
Hapa kuna binti mmoja ambaye sema aliweza kufanya kile ambacho nakifanya.
이름이
그녀가
Binti huyo anafahamika kwa jina la Songi, lakini pia kwa waziri kuna pia alikuwa anamwandaa binti yake.
왕비에게
Basi mchuo alifika kwa mtu ambaye pia ana wadhifa katika taifa, Mr.
수 고작
Anasema na sisi tuna silaha moja ambayo itaweza kutusaidia, yaani binti ataweza kuwasaidia kuweza kupenya katika jumba la kifalme, ukiwa naamini ya kwamba binti huyo akipata nafasi ataweza control umilikiji wa majeshi na silaha kiurahisi zaidi.
뭐? 근데 어찌 안가
Anasema sasa tutafanyaje kwa namna hiyo?
뭐에게 돌아온 왕비
Anasema nafikiria juu ya Unibo ambaye alisalia, lakini pia ni pacha wa yule ambaye aliweza kupoteza maisha. Sasa hii tutalifanikisha vipi?
란
Tunayesema anahitaji kukutana na Shaman. Basi aliweza kumfuata Shaman na kuweza kumpa mwongozo kidogo, lakini pia baadaye aliweza kurejea kumwambia binti ya kwamba kuna nafasi ambayo imebakia.
감사 것이다. 누구에게든
Kama anahitaji kupambana na Kim Family, anahitaji kutengeneza nafasi ya kuweza kuingia katika mchujo ili aweze kuhakikisha anapata nafasi ya kuwa malkia.
곧
Lakini pia aliambiwa kwa faida ya maisha ya mama yake tengeneze nafasi hiyo ili aweze kumsaidia mama yake ambaye kwa sasa anateseka sana katika mji wa Anyang, kile ambacho alifanyaga mzee. Basi ilimuumiza sana binti, ikamfanya sio na chaguo tena kuweza kujua nini ambacho anaweza kufanya zaidi zaidi kujumuika katika harakati ya kuweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kuweza kupenya katika jumba la kifalme.
저들의 권력
죽
Anasema kama umesema hiyo, mimi nitafanya.
내 수도 있다는
Anasema sio nyepesi kadri unavyofikiria, kwa sababu inaweza ikawa na hatari ndani yake. Lakini binti anasema mimi nitakuwa queen tu kwa namna yoyote.
할 수도 있다는 소리다.
Asa basi fuata njia ambayo unafikiria itakuwa sawa.
라고 하면 뛰어대고
Lakini pia aliweza kumleta kwa Mr. Onkyo, na hapa Mr.
것이냐 홍
Onkyo alimpatia binti jina. Anasema kwa saizi utaitwa Ongyon. Huyu mtu naye anapata nafasi ya kuweza kupenyeza mtoto wake katika mchujo ambao unafanyika katika jumba la kifalme.
거기 있냐?
Sasa chali wake amekuja, aambia leo ndo siku ya ahadi ambayo ulikubaliana na Mchule, hivyo ni vema lazima twende tukamsikiliza na kumpa mwongozo.
내가 생이면
Basi binti alikuwa anamsubiri tu. Kweli Majilao the King aliweza kufika. Anasema nini ambacho umepata? Binti alimwambia watu kutoka katika Kim Family ambao ni maantazi, wao ndo wanafanya mambo hizo, lakini pia wana ulinzi mkali sana katika kitengo chao na wao ndo wanamiliki hizo bunduki.
지요. 김가희 그건
Sasa kwa wakati huu nafikiri nimekupatia kitu sahihi zaidi.
여인이든
Mamba anasema lakini mmiliki wanasemaga huwa ni wa kike, wa kiume. Anasema hiyo sio biashara yako. Basi Mwamba aliweza kuondoka, lakini jibu ameshapata ya kwamba watu ambao wanatoka katika Kim Family ndio watu ambao wanahusika
주의 명
주먹이라도 가던
na kile ambacho kinatokea katika taifa.
때문에.
Lakini sasa ni kwamba ana ushahidi wa kutosha zaidi. Binti aliweza kumwambia rafiki yake kitu kimoja tu. Sasa vipi unafikiria mimi nikiwa queen? Jamaa alimcheka sana. Ni sasa upande wa pili kwa Shaman, mtaalamu alimfuata tena.
참변의 범인을 찾아 그
Akamwambia yeye bado anahangaika kumtafuta muuaji, yani Malkia.
Lakini yule binti ambaye alipoteza maisha ana pacha wake. Lakini pia upande wa pili kwa The King ajiweka sawa zaidi, lakini anasema Kim Man Crane ni vijana kutoka katika ukoo wa Kim, utafanya nini kuweza kukabiliana nao? Sasa aliweza kuletewa mchuma huo, anahitaji kuitesti kama iko sawa zaidi. Alichapa lakini alichapa pembeni. Lakini pia taarifa inafika kwa Queen ya kwamba yule binti ambaye anasemekana alipoteza maisha, utabiri unadai ya kwamba hakuweza kufa. Anasema hicho unachoniambia ni sawa. Anasema ni kweli kutoka katika maono, yule ni mzima kama alivyo mfalme, ndo nyota ambavyo inasoma. Sasa binti anarejea kwa mzee mzima.
노래 오늘.
Anasema leo Queen Doage anahitaji kuweza kukuona. Binti anatakiwa ingizwe katika jumba la kifalme kupata nafasi ya kwenda kuonana na Queen Doage, ikiwa ni ombi tu ambalo Queen ameliomba aweze kumwona bie kabla ya kijana wake. Lakini pindi akiwa anapita hapa, mfalme akamwona, anasema Yunki, anasema huyu ni Queen. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Tuungane sambamba zaidi katika majira ya kesho tu, mambo yanazidi kuwa sawa zaidi. Lese chao kamsa.